Nasikia Ubujra amfungua duka laitwa Manyota hapa Kombani, atanitambua leo. Yaani mimi aninunuli nguo, mwana amnunuli nguo, tangia ampatie Msomali, yeye tu na Msomali. Afikiri mambo ya majukumu yake. Sasa leo atanitambua naenda hapo hapo. Sini hili hapa ili duka. Leo atanijua leo. Leo atanitambua huyu. Mpaka wameweka vilango vya kuslide. Bujra we. Yaani ufungua duka kubwa hapa Kombani Manyota jamani.
Msichana anafuata nini mpaka huku wewe?
Wewe bana usiniambie hivyo. Yaani wewe una roho mbaya.
Wewe uliza mtu salamu. Wallahi salamu kabla ya kalamu, wacha maneno mingi wewe.
Kiume kelele mingi ya kazi gani? Una roho mbaya.
Uko na jicho mbaya wewe, hata hivyo wenyewe nimeamini leo msichana uko na jicho mbaya.
Ah. Sawa na jicho mbaya. Yaani mfungua duka zuri hivi, kuna nguo za kiume na za kike za watoto wadogo. Kule kuna Asma yuava vijidera vya kukatika, hata kumwambia Bujra kwa kwamba njoo chukua hizi nguo mbili tatu mpelekee Asma, mwanamke una roho mbaya. Mimi sijawahi kuona Msomali mwenye roho mbaya kama wewe.
Hii ni Somali Empire, hii mali ni mimi na bwana yangu, si wewe na mtoto yako.
Sasa leo ndo utajua hizi nguo za kisichana ziko wapi.
Iko na manguo ya watoto, kuja uone, si ati si hii ni biashara nitakuonyesha.
Ah!
Angalia uone hiyo manguo.
Bujra we.
Hizi ni ya wasichana, iko na paka ya kijana lakini bila pesa ubebi.
Ha!
Takangi mchezo kwa biashara mimi.
Kwani hizi ni pesa ngapi ambazo wewe waniambia mimi hivyo? Pesa ngapi hizi?
Pesa iko tutaelewana, wewe chukua yenye unataka, lakini pesa msichana wacha.
Eh? Pesa ngapi hizi? Sina kiatu, mtoto wangu pia hana kiatu.
Sisi tumefungua hii duka hapa Kombani.
We.
Jina yetu tunajua inaitwa Manyota.
Najua.
Wewe jua iko na nyota mingi hii duka. Si ati unaniletea kiherehere hapa kwa hii duka.
Hebu nitole kiatu kama hichi, size ni hiyo hiyo.
Unataka size gani? Lakini my sister, kama hauna pesa wacha hizi vitu.
Acha maneno mengi. Acha maneno mengi.
Hata kama ni biashara hii, uvumilivu sitaki ya kushautiwa shautiwa hapa.
Toa, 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 toa. Mimi pia yani kiatu binadamu, natembea na viatu vya shilingi 250 vya pale feri. Kiatu kizuri kama hicho mimi kwa Manyota. Njoo huku, nitolee hivyo videra. Mimi sitaki mambo haya.
Na hiyo hutaki?
Nakwambia nitolee size ya mwanangu namba 30. Asma lazima apendeze.
Lakini wacha kukusanisha vitu moja moja, msichana unajua utalipa.
Naeka. Mimi nakwambia pesa si shida. Pesa si shida. Yani nguo za kinini?
Hiyo hata ikutoshai wewe msichana bana.
Nitaenda kuzifupisha. Lazima zinitoshee safari ino.
Uko na pesa kweli wewe?
Kwani hii hizo zote zaingia pesa ngapi hizi?
Uko na pesa hii hapa almost 4000 hii nguo ya watoto si gani?
Ngoja. Na hizi huku
6K, 6000.
6K. Kumbe pesa ni kidogo pia wanapo uko na pesa sasa 6K haina hizo pesa hizo.
Kwa hiyo unaweza lipa hii pesa yote.
Ah, wewe bwana hebu tulia.
Alafu si ya mkopo hii.
6K si pesa.
Hapa kwa Manyota tutakangi mkopo msichana.
Paka abaya. Ah! Mpaka abaya na vipuli.
Wewe hata uko na hiyo matako ya kuvaa hiyo maabaya, hauna hiyo matako wewe.
Sisi kama sina nina kimwili cha kuvaa mpaka hizi.
Hauna hiyo matako, tuliza hiyo bana.
Ah.
Hauna hiyo matako, unaingiza wapi sasa wewe?
Sasa nisikilize. Hizi zote unasema zinkuja bei gani? Hizi zote unasema zinkuja bei gani?
Wewe ende pale kwa kashia, anapatia wewe kila kitu bei yake.
Nipe hicho kiatu.
Iko na hii kitu isikudunge.
Mambo kwa Manyota haya, mwanangu lazima apendeze. Asante sana.
Walai wewe huwezi toka hapa.
We, hebu achana na mimi.
Msichana wacha hiyo maneno, haki ya Mungu huyu mtu.
Bujra atalipa.
Bujira ako wapi mimi?
Bujra atalipa.
Kuna nini?
Wewe, haki ya Mungu unaona ile shida unanipatia wewe? Hii bibi yako inakuja hivi inanipatia mimi hasara hivyo?
Sasa shida gani? Ah, wewe usisumbue.
We.
Baki Asma usinishike, Baki Asma.
Hata kama hii duka ni yako lakini haiwezi fanya hivi.
Hizi nguo umelipa hizi nguo.
Hii ni hasara, hajalipa kitu.
Sijalipa, utalipa.
Wewe ingine urudishe.
Baki Asma utalipa.
Nitaita security.
Jamani, mbona mama Asma wapenda kunisumbua eh?
Eh? Nakusumbua na nini? Nakusumbua na nini?
Sasa hili duka langu la Manyota hapa Kombani, wewe sasa ilikuwa mbwerere uje uchukue kile unachotaka.
Ah, si we, mara ya mwisho kuleta nguo kwa mtoto ulikuwa lini?
Hilo jukumu langu nitaleta mwenyewe, sio wewe ufuate.
Lakini ushughulike sasa, mimi ninakuja ninatoa na naondoka. No, usinishike.
Bwana yangu najua
Sasa biashara ni ya mke wangu,
Usinishike.
usiponizuia mimi
sio
Ebu nasema usinishike.
nitagonga hii mtu. Usiponizuia nitagonga hii mtu.
Nakuambia mashetani sasa hivi hapa. Nasema usininini.
Mimi nitagonga hii mtu wala.
Mama Asma, hebu jaribu kuelewa hii biashara sio yangu, ni ya
Nini? Ya
Haki ya Mungu.
mke wangu.
nani? Sasa wewe zitoe huko mfukoni umpatie mke wako.
Wewe anakuanga kono kono kiziwi, asikii?
Sisema ni elfu, ngoja, sisema ni 6,000.
Hasikiangi kitu yoyote?
Mama Asma, usitake mimi nipandishe hasira zangu.
Nini?
Rudisha hizi nguo.
Sasa pandisha. Sirudishi.
Wewe.
Jamani, nguo kwa Manyota peke yake. Manyota ndo anayeuza nguo nzuri. We, nakwambia usinishike.
Rudisha hizo.
Nakutia customer niambia nini Baki Asma? Baki Asma niambia nini? Mara ya mwisho kuleta nguo kwa mtoto ilikuwa lini? Ah, niache. Jamani, nguo kwa Manyota peke yake.